Naam, karibu tena ni siku nyingine tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa kufuatia matukio ya watu kutekwa au kupotea, lakini kupatikana wakiwa wamepoteza maisha. Ni matukio makubwa matatu ambayo yametokea siku za hivi karibuni, lakini pia jeshi la polisi limetoa taarifa juu ya kesi ambayo imegusa Watanzania wengi sana, kesi ya binti kubakwa na kulawitiwa na vijana ambao katika video walimtaka binti huyo kumwomba msamaha afande, na tulikusogezea hapa taarifa kuhusu Advocate Kisabo pamoja na Peter Madeleka mahakamani wamemfungulia kesi ASP Fatuma Kigondo ambaye anahusishwa kuwa ndiye afande aliyewatuma vijana hao kufanya tukio hilo la kikatili la ubakaji, lakini pia kumlawiti binti, kumrekodi video na video hizo kuzisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nilikusogezea hapa taarifa kilichotokea mahakamani ambapo shauri nambari 23627 la mwaka 2024 lilitajwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Shauri hilo lilikuwa linahusu tuhuma zinazomkabili mrakibu msaidizi wa polisi ASP Fatuma Kigondo ambaye ni msaidizi wa mkuu wa kituo cha polisi Bunge kuratibu genge la vijana sita wakiwemo askari wa JWTZ na magereza kumbaka na kumlawiti binti XY mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Lakini nilikuhabarisha hapa kwamba afande Fatuma hakutokea mahakamani hapo na mahakama ikahairisha shauri hilo hadi tarehe 5 Septemba mwaka 2024 ambapo litatajwa tena. Mahakama ilisema kwamba itatoa hati ya kumkamata afande Fatuma endapo atakaidi tena wito wa kufika mahakamani hapo tarehe 5 Septemba mwaka 2024. Kabla tujakwenda kuangalia taarifa jeshi la polisi ambayo inadai ya kwamba amehojiwa huyu ASP Fatuma Kigondo amehojiwa, lakini pia shauri lake limepelekwa mbali zaidi. Jeshi la polisi wamebaini nini katika kumhoji, lakini pia kitu gani kitatokea mahakamani? Je, atafika mahakamani hiyo tarehe 5 mwezi Septemba au atakaidi tena? Na endapo akikaidi tena basi atakamatwa tu. Kubwa ni kwamba Watanzania wanahitaji ahojiwe na kama alihusika basi mahakama iweze kuchukua mstari wake na aweze kuhukumiwa kutokana na kitendo ambacho amekifanya. Kama nakumbuka, jeshi la polisi walitoa taarifa ya kwamba vijana wanne wamekamatwa, wawili bado, lakini vijana hao wanne wamefikishwa mahakamani kuanzia Jumatatu iliyopita mpaka Ijumaa. Kesi ilikuwa ikilindima mahakamani na vijimambo bado vipo. Tumeshuhudia moja kati ya wabakaji akimtishia mwandishi wa habari kwamba wewe mwanamke hapo, nikitoka kwenye kesi hii nitakutafuta. Ni vibwagizo hivyo mahakamani. Sasa Advocate Paul Kisabo ambaye amefungua shauri dhidi ya ASP Fatuma Kigondo kupitia ukurasa wake wa X muda mchache uliopita, ni masaa kama 8 tu yaliyopita, aliposti hapa picha yake akiwa na wakili msomi Peter Madeleka na kuelezea kilichotokea mahakamani hiyo tarehe 23 ambapo ASP Fatuma yeye alikaidi na hakutokea mahakamani. Ameandika kwamba tukiwa mahakamani Agosti 23 mwaka 2024, kuna mtu alinifuata na kusema anatoka taasisi fulani, akaomba namba ya simu eti anataka tuwasiliane baadaye kwenye taasisi yake. Kuna watu huwa wanadhulumiwa ardhi na makampuni. Intelijensia yetu ilimnasa kuwa ni wasiojulikana. Hiki ndicho alichokiandika Advocate Paul Kisabo kwamba intelijensia yao ilimnasa kwamba huyo jamaa aliyekuwa akitaka namba yake ni kuwa ni wasiojulikana. Moja kwa moja ningependa sasa tuangalie taarifa ya jeshi la polisi Tanzania, na katika taarifa hii kuelezea matukio ya watu kutekwa au kutoweka, lakini mbaya zaidi ni kupatikana wakiwa wameuawa. Na jeshi la polisi Tanzania limegusia taarifa ya ASP Fatuma Kigondo ambaye anatajwa Kuwatuma vijana hao sita kumbaka, kumlawiti, lakini pia kumzalilisha binti huyo, kumrekodi video na video hiyo kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Sikiliza kwa makini namna ambavyo matukio haya ya watu kutekwa namna yalivyotokea. Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa ya matukio matatu ya watu kutekwa, kutoweka katika mazingira ya kutatanisha na kukutwa wakiwa wameuawa. Tukio la kwanza. Tukio la kwanza ni tukio la kijana mmoja aitwaye Samwanja Sifaeli Saidi, miaka 22, mkazi wa kijiji cha Charunyangu mkoani Singida, kutoweka tangu Agosti 8, 2024 katika mazingira ya kutatanisha, na Agosti 23, 2024 mwili wake kukutwa umefukiwa kwenye shimo huku sehemu zake za siri zikiwa zimekatwa. Tukio la kutoweka katika kwake liliripotiwa katika kituo cha polisi Makuro na lilifunguliwa jalada na uchunguzi kuanza. Baada ya ufuatiliaji wa kina wa polisi, zilipatikana taarifa kwa kijana ambaye walikwenda kutizama mpira na Samwanja Sifaeli Saidi ambaye ni marehemu, na baada ya mpira kumalizika, walipokuwa wakirejea nyumbani walikutana na vijana wawili waliomwambia twende tukanywe pombe, na walipoondoka pamoja hakurejea nyumbani, na ndipo ndugu zake wakafika polisi kutoa taarifa. Polisi walifanikiwa kuwakamata vijana hao wawili, na baada ya mahojiano walieleza ni kweli walikwenda kunywa pombe na marehemu, na walipokuwa wanarejea walimuua kwa kumnyonga kisha kukata sehemu zake za siri na kufukia mwili wake kwenye shimo. Watuhumiwa hao pia walieleza walifanya hivyo baada ya kuelezwa na mganga wa kienyeji kuwa wakipata sehemu za siri za binadamu watakuwa matajiri. Polisi walifanikiwa kumkamata mganga huyo. Walieleza wapo tayari kwenda kuonyesha walipofukia mwili wa marehemu. Aidha, baada ya taratibu kufuatwa, Agosti 23 mwaka 2024, watuhumiwa hao walikwenda kuonyesha walipofukia mwili wa marehemu, na ufukuaji ulipofanyika mwili huo ulitambuliwa ni wa Samwanja Sifaeli Saidi aliyetoweka toka Agosti 8, 2024. Hata hivyo, baada ya wananchi kushuhudia mwili wa marehemu na kubaini watuhumiwa waliohusika, waliamua kwenda nyumbani kwa mganga huyo kwa nia ya kuchoma nyumba yake moto. Jeshi la polisi lilifanikiwa kutuliza vurugu hizo na kurejesha hali ya amani. Watuhumiwa wanaotuhumiwa kuhusika katika tukio hilo na wanaendelea kushikiliwa ni Selemani Shabani Nyandalu, miaka 24, mkazi wa Charunyangu, Saidi Haji Msanga, miaka 24, mkazi wa kijiji cha Migungu, na Kamba Kasubi, miaka 34, mganga wa kienyeji, mkazi wa kijiji cha Migungu Mtinko. Tukio la pili. Tukio la pili ni tukio lililotokea jijini Dar es Salaam ambalo liliripotiwa Agosti 19 mwaka 2024 kuwa mwanamke aitwaye Ezenia Stanley Kamana, miaka 36, mkazi wa Tandika Magorofani Temeke, ametoweka au ametekwa. Jeshi la polisi kulingana na taratibu lilifungua jalada na kuanza uchunguzi. Katika uchunguzi zilipatikana taarifa kuwa mwanamke huyo alikuwa na rafiki yake wa kiume aitwaye Abdalla Miraji Musa, miaka 42, mkazi wa Sinza kwa Lemi, na walikuwa na mgogoro. Jamaa alikamatwa na alipohojiwa alikataa kuwa hafahamu alipo huyo rafiki yake. Agosti 22 mwaka 2024 zilipokelewa taarifa kuwa huko katika eneo la Silver Sand, barabara ya mtaa wa Freedom Kunduchi, kumeonekana mifuko ambayo ni viungo ambavyo vinadhaniwa ni vya binadamu. Polisi walifika eneo hilo na kukuta mifuko minne ya viroba na walichunguza na kukuta viungo vya binadamu ambavyo ni paja moja, vipande vya mikono miwili, eneo la kifua, tako, matumbo na nguo. Baada ya kupata viungo hivyo na mtuhumiwa kuelezwa, aliamua kueleza ukweli kuwa Alimuua mpenzi wake huyo na kutenganisha mwili wake katika vipande na kwenda kuvitupa maeneo tofauti. Agosti 23 mwaka 2024 aliwaongoza askari hadi eneo la Tegeta Block D na kuwaonyesha alipotupa miguu na baadaye aliwaonyesha eneo ambalo alitupa kichwa. Tukio la tatu lilitokea huko jijini Tanga ambapo mtoto aitwaye Eliza Elifaza Mchome wa miaka 3 mkazi wa kitongoji cha Kwedijava wilayani Handeni mkoani Tanga alitoweka katika mazingira yasiyoeleweka toka Agosti 19, 2024 alipokuwa anacheza nje ya nyumba yao. Taarifa iliyotolewa na polisi na uchunguzi ulianza na kufanikisha kuwakamata Jackson Elisante Maeda miaka 23 mkazi wa Kwedijava eneo linalochimbwa madini aina ya dhahabu. Baada ya kukamatwa na kuhojiwa, alikubali kumchukua mtoto huyo na kwamba alimkabidhi mama yake mkubwa ambaye ameenda naye Babati mkoa wa Manyara. Askari waliambatana naye hadi Babati, lakini alibadili kauli na kueleza mtoto huyo yupo Kwedijava Handeni, amemfukia ndani ya chumba anachoishi. Walirejea Handeni na akaonyesha chini ya kitanda kwenye chumba anachoishi alikokuwa amemfukia mtoto huyo baada ya kumuua. Watuhumiwa wengine ambao wanashikiliwa kutokana na tukio hili kwa ajili ya uchunguzi zaidi ni pamoja na Sadiki Lugendo, Mahiza Gumbo, Maligo Juma, Ali Mashaka, Juma Bakari, Abdurrahman Selemani na Bahati Daudi. Jeshi la polisi lingependa kutoa onyo kwa baadhi ya watu kuacha tabia hizi ambazo zinatokea ndani ya jamii zinazosababisha watu kudaiwa kupotea au kutekwa, ambazo ni pamoja na wivu wa mapenzi, imani za kishirikina, tamaa za mali au fedha na kulipiza kisasi. Aidha, tunatoa angalizo kwa baadhi ya watu wanaozungumzia matukio ya aina hii watumie majukwaa yao kwa uangalifu, kwani sababu wanazotoa ni kutaka kubadilisha ukweli ya yanayoendelea ndani ya jamii ili kuleta taharuki na kujenga uhasama. Tunatoa rai kwa viongozi wa dini, wazee wa kimila, wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla kuona matatizo haya yanatokea ndani ya jamii, hivyo waendelee kujenga misingi bora ya kuyazuia kuanzia ngazi ya familia. Aidha, jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa juu ya afisa wa polisi anayetajwa kwa jina la Fatuma Kigondo kwa kwamba uchunguzi wa kina ulishafanyika ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali pamoja na ya kwake, na jalada limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Jambo lingine, jeshi la polisi lingependa kutoa onyo kali kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa na tabia ya kujichukulia sheria mikononi badala ya kufuata taratibu zilizopo za kuwasilisha malalamiko ili yapatiwe ufumbuzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Wakumbuke malalamiko au kero hata siku moja hayatatuliwi kwa njia ya kujichukulia sheria mikononi, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria ambapo husababisha madhara kwa maisha ya watu na mali zao. Mfano, tukio la baadhi ya wananchi la kujichukulia sheria mkononi huko Lamadi mkoani Simiyu Agosti 22 mwaka 2024 na kwenda kuvamia kituo cha polisi na kuharibu mali. Wakumbuke ni kosa la jinai na limesababisha madhara kwa binadamu, mali na kuzuia shughuli za maendeleo kuendelea. Jeshi la polisi linatoa onyo kwa wenye tabia kama hizo na yeyote mwenye mawazo ya kuendelea kufanya uhalifu kama huo, jeshi la polisi lipo imara, kwani linachukua hatua kwa nguvu ile ile ambayo watu wa aina hiyo wanatumia katika kutekeleza uhalifu wa kujichukulia sheria mikononi. Imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Kubwa zaidi katika taarifa hii nimekuambia ni taarifa ambayo imegusa jamii. Watu wanataka kujua kila kitu, nini kinaendelea, huyo afande ni nani? Jeshi la polisi katika hii taarifa yake limedai ya kwamba afisa wa polisi anayetajwa kwa jina la Fatuma Kigondo kwamba uchunguzi wa kina ulishafanyika kuhusu yeye kuhusishwa na tukio la kuwawezesha vijana hao sita kufanya tukio la ubakaji na ulawiti. Lakini uchunguzi wa kina uliofanyika ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali pamoja na ya kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo jeshi la polisi pia limemhoji Yeye mwenyewe na kwamba jalada limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Tusubirie nini kitatokea tarehe 5, inatakiwa arudi tena mahakamani. Nini maoni yako? Tuachie hapa. Nimepitia komenti nyingi sana, watu wakipendezwa na taarifa hii ya jeshi la polisi, watu wakiandika maoni mbalimbali. Taarifa imenyooka sana lakini pia wengine wakielezea ni kwa namna gani wamependezwa na taarifa ya afande, lakini pia mwingine anasema soka yuko wapi? Mwingine anasema endeleeni kuwakamata watekaji, lakini mwingine anasema kwamba kazi nzuri sana mnafanya, lakini pia mwingine anasema kwamba na wapongeza polisi kwa kushughulikia kesi hizo tatu kati ya mamia, lakini kwa nini hamjatoa tamko la kumpongeza askari aliyefanya mauaji? Maana alivyomuua yule kijana wa miaka 20 alisaidia kudhibiti maandamano. Vipi wakina Deusdedith, au mnataka kuwachomoa viungo mseme ni ushirikina? Lakini pia mwingine anasema ya kwamba tunapenda kazi zenu jeshi la polisi. Hii taarifa imenyooka sana, tumefurahi kweli kweli. Kwa hiyo kila mmoja ametoa maoni yake kwenye hii taarifa jeshi la polisi kwenye mitandao ya kijamii. Ningependa zaidi pia nawe kama Mtanzania uliyeguswa na matukio haya, una nafasi ya kushare na sisi kile ambacho unakifikiria, lakini kubwa zaidi kutokana na hii habari ambayo tumekusogezea.